Sakata la korosho, sisi tulijipa pumzi tukasubiri muda mrefu tuone exactly nini kitajiri. Hatukuzungumza sana, lakini serikali baada ya kujadiliana na wafanyabiashara na hii ilitokana na fukuto la mambo ya korosho lililoanzia bungeni huko katika kupora zile fedha zilizokuwa zinaenda kwenye bodi ya korosho zikahamishiwa matumizi, ukazuka mjadala. Sisi tangu mwaka 2000 sera yetu katika masuala ya kilimo ni kuhakikisha tunaboresha kilimo, kwa sababu tunaamini kama unahitaji kukuza uchumi wa Mtanzania, asilimia 90 ya Watanzania ni wakulima. Ukiwekeza kwenye kilimo, maana yake umewekeza kwenye Watanzania walio wengi. Na tulizungumza, tulihitaji kuzibadilisha halmashauri zetu zisiwe zinasimamia masuala ya utawala tu, kwa kuwa nyingi zipo vijijini, mashambani, zisimamie na masuala ya kukuza kipato cha mkulima kupitia kilimo kinacholimwa katika maeneo hayo. Mikoa ya kanda ya Ziwa tulizungumzia pamba, mikoa ya kusini tulizungumzia korosho, tukazungumzia na ufuta. Mikoa ya kati hapa nyanda za kati tukazungumzia alizeti. Mikoa ya nyanda za juu kusini kwa maana ya Mbeya huko na maeneo mengine tulizungumzia masuala ya maharage na michele inayopatikana huko, lakini pia tulizungumzia mazao ya kibiashara kama vile masuala ya miwa ambayo kwa kiwango kikubwa ndio yanatumika katika uzalishaji wa sukari. Sisi tukasema kilimo kinachangia asilimia 90 ya malighafi za viwanda. Kwa hiyo pia kama una lengo la kuhitaji kuanzisha viwanda vingi, basi kwanza wekeza pia kwenye kilimo. Na tukapiga kelele sana 2010 tukaitia kwenye ilani kabisa hii swala la kilimo. Tukazungumzia swala la manunuzi ya korosho na ufuta yanayofanywa mikoa ya kusini katika utaratibu wa stakabadhi ghalani. Wenye kumbukumbu watakumbuka vizuri, wabunge wawili tuliokuwa nao wanaotoka kusini kipindi kile, Suleiman Bungara almaarufu Bwege na Salim Barwani alikuwa akitoka Lindi mjini, walijenga hoja sana juu ya utaratibu wa ununuaji wa zao la korosho na ufuta kwa kutumia utaratibu wa stakabadhi ghalani na vyama vya ushirika, huku ukitanguliza nusu ya fedha ya bei mnayokubaliana na nusu nyingine wakulima wakiendelea kusubiri mpaka itakapopatikana. Tulipokuwa tunakwenda kwenye kampeni huko, wazee walikuwa wanatuambia bwana, wakija kununua hapa korosho, wakija kununua ufuta, wanakupa shilingi 600, wanakuambia 600 iliyobaki inshallah tutakulipa. Neno inshallah yani mpaka Mungu atake, asipotaka hupati. Wazee walikuwa wakisema. Sasa sakata la korosho limekwenda, mijadala imekuwa mikubwa, serikali ikaibuka, rais akaamua kuitisha wafanyabiashara, wakazungumza, wakaweka majadiliano, serikali ikatoa bei elekezi kwamba ni shilingi 3,000, chini ya shilingi 3,000 korosho zisiuzwe. Na rais akaenda mbali zaidi akasema ikishindikana tutanunua wenyewe serikali, fedha tunazo. Jambo hilo limekwenda limeshindikana. Rais akafanya maamuzi serikali inunue korosho kupitia kwenye benki ya wakulima. Serikali iko katika utaratibu wa kununua korosho. Wapo wanaopinga, wapo wanasiasa walipongeza, na sisi CUF tunaungana na wanaopongeza kwa sababu mjadala ule, hoja ilikuwa ni kufikia lengo la kuuza korosho kumnufaisha mkulima. Korosho inauzwa, wedha inauzwa nje, inauzwa kwa serikali imenunua, lakini lengo la kumnufaisha mkulima kuto kumpunja bei limefikiwa, kwa sababu korosho zitauzwa kwa bei yenye maslahi, sio 1500 kama ilivyokuwa ikitakiwa huko na kuandaliwa na bodi ya korosho. Katika jambo kama hili, chama makini chenye kuhitaji kunyanyua wakulima na hali za maisha, na hasa jambo hilo likiwa likuwa kwenye ilani yenu ya uchaguzi, ni lazima mtaunga mkono. Kuboresha bei za mazao ya wakulima ni jambo lilokuwa kwenye ilani ya mwaka 2010. Na nilisema hapa mwanzo, serikali ya CCM hivi sasa inatekeleza kwa kiwango kikubwa yote yaliyozungumzwa na CUF. Nakumbuka sakata la makinikia, ikavunjwa mikataba hapa. Sisi tuliyazungumza mwaka 2000 kuja 2005, 2010 kwamba mikataba hii ya madini ni mikataba inayoitia hasara serikali, kwa sababu kwenye kila mauzo ya shilingi 100 ya madini serikali inapata shilingi 3 tu. Tukapiga kelele sana huko nyuma. Serikali inatekeleza hivi sasa, whether kwa usahihi ama kwa mapungufu.
Lakini ile kukiri kwamba mikataba hii inawanyonya Watanzania, kwetu sisi CUF ni wazo jema ambalo tulilisema miaka iliyopita, CCM wanaliona hivi sasa. Sasa hata hili la ununuzi wa korosho tulilisema huko awali, serikali ikitekeleza, sisi kwetu tunaona ni jambo jema, ingawa patakuwa na changamoto katika utekelezaji wake. Changamoto ya kwanza, kuna wafanyabiashara walijenga magodauni huko, ilikuwa korosho zikiuzwa zinafikia kwenye magodauni kwanza, magodauni yale yanazalisha ajira kwa wabebaji wa zile korosho kufikisha kwenye magodauni, lakini mwenye godauni analipwa pale, analipa ushuru wa kijiji, ushuru wa halmashauri. Kwa hiyo kuna kiasi fulani cha fedha kinabaki serikalini na kuna ajira fulani hii, pamoja na usafirishaji. Wasafirishaji walikuwa ni watu binafsi, hivi sasa usafirishaji itakuwa jeshi. Utaratibu atakaotumia kuzinunua na kuzifikisha kwenye magodauni yao itakuwa jeshi. Kwa hiyo inawezekana hii swala la usafirishaji, ajira hii ikawa imeondoka, wabebaji ikawa imeondoka, magodauni yakawa yameondoka. Hizi ni changamoto zinazotokana na maamuzi haya, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kumnufaisha mkulima. Hilo ndio tunalolitazama sisi. Mjadala uliozuka, hakuna hata mbunge mmoja aliosimama bungeni akazungumzia kipato cha magodauni ama wabebaji ama wasafirishaji. Kila aliyesimama alijenga kumhurumia mkulima. Katika hilo na sisi tunasimamia hapo, pamoja na changamoto hizi nilizozisema.